Mganga, mimi nina tatizo. Na mjomba wangu kifo chake hakijaniridhisha. Ikiwa ni Mungu basi, lakini ikiwa ni mkono wa mtu nataka nijue.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi sina chochote cha kufanya. Tutawaita wenyewe, utazungumza nao. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Fula ya nyama me, fula ya nyanogo hautelezi, fula ya nyama me, fula ya nyanogo hautelezi. Fula ya nyama me, fula ya nyanogo hautelezi. Mwanadamu, mwanadamu, nimetoka bahari ya saba, nimekuja kusikiliza matatizo yako. Mwanadamu, ongea shida yako, ongea shida yako. Fula ya nyama me, fula ya nyanogo hautelezi, fula ya nyama me, fula ya nyanogo hautelezi, fula ya nyama me. Mwanadamu, unataka kulipiza kisasi?
Ndiyo.
Una moyo?
Na moyo.
Una moyo?
Na moyo.
Haya utakayoambiwa utaweza kufuata?
Nitafuata.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Wana Samdajugwa, wana Sachanja, wana Bulegota. Kijana huyu amekuja na shida yake. Msikilizeni shida yake. Usiogope. Usiogope. Si mimi wala si wewe. Huyu ndio atakayelipiza kisasi kwa kila aliyeshiriki, kizazi hadi kizazi. Kazi atafanya huyu. Tumeelewana?
Tumeelewa.
Tumeelewana.
Tumeelewa.
Usiogope, kazi yako itafanyika vizuri.
Sawa.
Niache niende.
Jamaa, alhamdulillahi rabbil alamina. Tushanzika mwenzetu kwa usalama na amani na tushampunzisha. Tushansitiri. Lakini tuendeni mbele turudi nyuma. Maana huyu mwenzetu hatujui kama kanaanguka ni jitikavu, na wala hatujui kama kampigwa ngari, na wala vile vile hatujui kama kanaingia kwenye kisima kirefu. Kifoche chatusikitisha.
Na kifoche chatuumiza akili, hatujui kanaondoka katika mazingira gani. Au wasemaje Mishaibu?
Mawazo yako sasa na mawazo yangu yani yamefanana kabisa. Sasa na kusema kurwa na ndoto jinsi tulipofanana. Mimi mwenyewe sijawahi kusikia katika kijiji chetu kufariki tukio kama hili, sijawahi kuvuma. Sasa wanakusema Nsoko analitena likolo ya ngomba. Tembo hawezi kulala kwenye shamba la karanga, lazima utaonekana. Ndio. Sio nifahamu vizuri.
Shakuelewa.
Ndio maana mimi kila ukiangalia darumini hizi darumini ambazo ninazoziangalia hapa katika kijiji chetu si bure, patakuwa pana mkono wa mtu. Kweli nakwambia, hapa patakuwa pana mkono wa mtu, si bure. Si bure kabisa.
Maguo,
Naam.
najua tokea udogoni kwangu hichi kitu mimi sijapata kukiona wala sijapata kukisikia katika kijiji chetu, lakini mara hii imekuwa ni maajabu kwangu makubwa. Itakuwa pana namna, haiwezekani kijiji chetu kina maafa kama haya.
Aliyeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Una maana gani?
Neema, Neema, Neema ndiye atakayejibu majibu haya.
Subhanallah min dhalika.